Haman Kamariki.
Shukran sana Haman Kamariki kwa taarifa hiyo. Wanaharakati na mashirika ya haki za binadamu wametishia maandamano siku ya Jumanne iwapo serikali itashindwa kusema alipo Davis Lichuma ambaye inasemekana alitekwa nyara wakati wa maadhimisho ya pili ya maandamano yaliyokuwa yakipinga mswada wa fedha wa 2024. Kama anavyoripoti Bentura Kwamboka, mashirika ya haki za kibinadamu ambayo yametoa makataa ya saa 24 yamelaumu serikali kwa kutoweka kwa vijana wengine wawili zaidi. Wawili hao inasemekana walichukuliwa na watu wasiojulikana waliokuwa na magari yasiyo na nambari za usajili maeneo ya Githurai na Juja Farm ndani ya wiki mbili zilizopita.
Alifika kuweka shada la maua kwa mashujaa waliopoteza maisha kwenye maandamano ya Juni mwaka 2024, na badala yake Davis Lichuma amekuwa jina jipya zaidi katika orodha ya watu waliopotea, akionekana mwenye kudhoofika na wingi wa wasiwasi, sauti yake ikijitahidi kuzuia machozi. Mamake Lichuma sasa anajiuliza kama mwanawe yupo hai au vipi.
Sasa sijui Chuma ako wapi. Vile niliona wale watu walikuwa wamepotea wakisema walienda wakapigwa wakatupwa kwa msituni huko wakapigwa. Sasa kama walikuwa wanakanyaka vile walikanyaka huyu hao watu, ye bado iko hai.
Kulingana na familia, mawasiliano ya mwisho kati ya Lichuma na familia yake yalikuwa katika mlo pamoja na ombi la maombi kwa mamaye kabla ya kuadhimisha vifo vya vijana wenzake waliopoteza maisha kwenye maandamano ya siku ya Alhamisi.
Tarehe 24 alikuja nyumbani usiku akaniambia, mama, nataka uniombee, mimi tutaenda kuweka maua kwa wale vijana walikufa mwaka jana. Nikamwambia, wewe ni mtoto yangu wa mwisho, utaenda hao watu watakushika. Akaniambia yeye amesimama kama Mkenya.
Kulingana na wanaharakati, Lichuma alikuwa amelengwa na serikali.
Davis Lichuma was on the streets on 25th June, but from then he's not been found. And Davis Lichuma has been, since 2024, he has been a marked person because the police have been after his case.
Licha ya kulengwa na serikali, inasemekana Lichuma alikuwa tegemezi sio tu kwa familia bali kwa jamii yake kwa ujumla. Kupotea kwa Lichuma kunaongeza kwenye orodha watu waliotekwa nyara au kupotea, jambo ambalo mashirika ya haki za binadamu yanasema ni mbinu mpya ya serikali ya kunyamazisha wakosoaji wake.
And if you follow through, Lichuma alichukuliwa na watu ambao walikuwa ni security persons. Tumeambiwa CCTV ya Max akichukuliwa the same, Zizo the same. So sisi tunajua wenye wamechukua hawa watu, it is the police.
Mashirika ya haki za binadamu sasa yameipa serikali makataa ya masaa 24 iwapo Lichuma na vijana wengine wawili waliotoweka hawatarejeshwa.
We are giving the government, the police, 24 hours to produce Davis Lichuma. After 24 hours, Tuesday, this country is going to become ungovernable. We are going to close all roads, and this is also serving as a notification to the police.
Bentura Kwamboka, KTN.
Tukiangazia sasa taarifa inayofungamana